Mabosi wa Yanga wameshafanya uamuzi unaomweka katika wakati mgumu kocha mkuu wa kikosi hicho Pedro Goncalves, ikielezwa hivi sasa anahesabu siku ndani ya klabu hiyo kuanzia leo Machi 24 mwaka 2026 hadi Aprili 2 mwaka 2026. Kuna takriban siku 9 zimebaki katika kipindi hiki ambacho ligi kuu bara imesimama kupisha kalenda ya FIFA, na ndiyo muda ambao Yanga inapambana kuhakikisha inapata mbadala wa Pedro kisha kuachana na Mreno huyo. Uamuzi huo wa mabosi wa Yanga umefanyika baada ya kukaa kikao cha dharura kujadili mwenendo wa timu hiyo, lakini hapo hapo akataka kupata ripoti kutoka kwa Pedro. Baada ya kupata ripoti jana mchana, viongozi wa Yanga wakiongozwa na rais wa klabu hiyo Hersi Said walikutana na benchi la ufundi na kufanya kikao cha tathmini ya kikosi hicho baada ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu bara. Katika kikao hicho kilichofanyika makao makuu ya klabu hiyo yaliyopo Jangwani jijini Dar es Salaam, Pedro Goncalves aliongozana na kocha msaidizi Matthew Silva na kocha wa makipa Fernando Pereira. Kwa upande wa viongozi, mbali na Hersi pia alikuwepo makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji Rogers Gumbo na Moniri Saidi. Hatua hiyo imekuja baada ya mabosi hao kuona kila siku zinavyozidi kwenda kikosi chao kinazidi kushuka kiwango, huku kilichowashtua zaidi ni sare tatu mfululizo katika ligi kuu bara dhidi ya Azam FC bila bila, dhidi ya TRA United suluhu ya bila kufungana yani bila bila, na Mtibwa Sugar sare ya bao 1-1, licha ya kwamba bado Yanga inaongoza msimamo wa ligi huku ikiwa haijapoteza mechi yoyote kati ya 16 ilizocheza, ikishinda 11 na kutoa sare tano ikikusanya pointi 38. Nikinukuu chanzo kimoja kilisema, katika kipindi hiki ambacho ligi imesimama kuna mchakato unafanyika mabadiliko ya benchi la ufundi. Tunataka kuleta kocha mpya kisha kuachana na Pedro baada ya viongozi kukubaliana hilo lifanyike ili kuiweka timu katika mwenendo tunaoutaka wa kufanya vizuri na kutetea ubingwa wetu. Ukiangalia kwa siku za hivi karibuni timu haifanyi vizuri licha ya kwamba kuna changamoto za majeruhi, lakini hata mbinu za kocha hazifurahishi. Kwa hiyo viongozi wetu wamekubaliana tupate kocha kwanza ndio tuachane na huyu. Mwisho kunukuu. Aidha, inaelezwa kwamba sio Pedro peke yake ambaye yupo kwenye hesabu hizo, kwani hata kocha mazoezi ya viungo China Mokaila anaonekana kazi yake haijakubalika ndani ya kikosi hicho. Taarifa zingine zinabainisha kwamba wasaidizi wa Pedro wametajwa kuwa chanzo cha timu hiyo kushindwa kufanya vizuri, kwani hawana ushirikiano mzuri na bosi huyo wa benchi la ufundi. Hivyo pia kuna uwezekano yakafanyika maboresho makubwa ya kulifumua benchi zima. Siku chache kabla ya kukutana na mabosi wa Yanga na kufanya kikao cha kumjadili Pedro, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga Rogers Gumbo alithibitishia moja ya chombo cha habari kwamba uongozi wa timu hiyo umemtaka Pedro kuwapa ripoti ya haraka kwenye mechi ambazo ameiongoza tangu akabidhiwe kikosi mnamo Oktoba 25, 2025. Ndani ya mechi 16 ambazo Yanga imecheza msimu huu kwenye ligi, Pedro amehusika kwenye mechi 13 ambapo ameshinda 9 na sare 4 zikiwemo tatu mfululizo za hivi karibuni, lakini pia hajapoteza mchezo wowote. Yanga bado inaongoza kwenye msimamo wa ligi ikiwa na jumla ya pointi 38 baada ya kucheza mechi 16 ikifuatiwa na Simba yenye pointi 31 katika mechi 14. Ya tatu ni Azam FC.